Moja ya swali ambalo tumekuwa tukiulizwa mara kwa mara ni kwamba je, ni lazima kula milo mitatu kwa siku? Ni moja ya swali tunaloliuliza, lakini pia tumekuwa tukiwaambieni watu wenye magonjwa sugu, kisukari, presha, kansa, lakini stroke wale at least mara mbili kwa siku. Sasa kinachotakiwa hapa, ndugu yangu, hebu nisikilize kwa makini. Mimi sija crash jibu la mtu yeyote, ila kama una changamoto zile sugu, tuwasiliane ili uweze kupata tiba sahihi. Tunachohitaji ni kwamba je, wale wanaokula mara tatu, wanaokula mara mbili, je, wanaokula mara moja, je, kuna changamoto? Ndugu yangu, sio idadi za kula. Unachotakiwa kula, hakikisha unapata vitu vya msingi vinavyohitajika kwenye mwili wako. Kwanza upate protini ya kutosha, cha pili upate wanga, cha tatu upate mafuta mazuri, cha nne upate vitamini, lakini cha tano upate maji ya kutosha. Hapo ndo kuna mlo sahihi. Ndio maana hata watu wengine wana changamoto ya uzito mkubwa, sasa walivyosikia kufunga wanajua ni kufunga tu. Funga kwa kupata miongozo ambayo umepewa. Shida sio kufunga. Je, shida unakula nini? Unaweza ukawa unafunga lakini bado upungui au una changamoto yoyote, haupati impact yoyote, ni kwa sababu hauna mwongozo wa kutosha. Kwa hiyo kula aina yoyote vyovyote, lakini hakikisha unakula chakula kenye hivyo vitu ambavyo nimeweza kukutajia. Kama una changamoto yote ya kiafya, basi karibu hapo, niambie hapo kwenye comment changamoto gani inayokusumbua ili uweze kupata tiba sahihi. Karibu.